Hujambo na karibu katika MCL Magazetini leo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2017. Jina langu ni Alex Malanga. Makinika nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tutakuwa na uchambuzi wa magazeti yetu matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kwa wakati huu niko na mhariri msanifu wa gazeti la Mwananchi, Lilian Timbuka. Lilian, karibu sana.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie japo kwa dondoo, kuna vitu gani hii leo katika gazeti la Mwananchi?
Naam, gazeti letu la Mwananchi kwa siku ya leo lina habari kubwa ambayo inawazungumzia mjadala mkubwa ambao umeibuka bungeni kuhusiana na watumishi, kwamba watumishi wa serikali kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Kwa hiyo mtu akitaka kujua mjadala ulikuwaje jana bungeni, basi anunue gazeti la Mwananchi leo, ataona nini ambacho kimejiri. Lakini kuna habari nyingine ambayo inazungumzia madaktari. Hivi juzi kati tulisikia kwamba wenzetu wa Kenya wameomba madaktari kutoka Tanzania waende Kenya, lakini sasa hizi ajira zimegeuka. Zimegeukaje? Basi mtu apite kwenye mbao za matangazo ya magazeti, atapata gazeti ya Mwananchi and then atasoma, ataona nini ambacho kimeandikwa ndani ya Mwananchi. Lakini tukigeukia upande wa sakata la wale watoto mapacha ambao mama anadai mtoto wake mmoja hamuoni, daktari amezungumza, lakini amekumbwa na kigugumizi. Mtu akisoma Mwananchi atajua daktari amezungumza kitu gani.
Na vipi katika habari za michezo, wasomaji watarajie kukutana na vitu gani huko?
Ukurasa wetu wa michezo ambao umebeba leo ile back page au ukurasa wa nyuma Mwananchi, kuna mtoto na baba. Nadhani sasa undugu unaweza kukatika kati ya Yanga na Toto Africa. Yanga anatafuta ubingwa, Toto anatafuta kutokushuka daraja. Sasa undugu wao utavunjika vipi? Tunamwomba Mwananchi apite mitaani apate gazeti la Mwananchi, atajua kuna nini ambacho kinajiri.
Tunaendelea na kipindi chetu cha MCL Magazetini na sasa niko na mhariri wa habari za kimataifa wa gazeti la Thecitizen, Loleta Mugaragu. Loleta, karibu sana.
Asante.
Tuambie japo kwa dondoo, msomaji ategemee kukutana na vitu gani hii leo?
Asante Alex. Kwenye gazeti letu la leo kwa upande wa Citizen tuna habari mbalimbali nzuri. Habari ya kwanza ni sakata la madaktari ambao walikuwa waajiriwe nchini Kenya. Imechukua mkondo mpya kabisa, serikali imetoa mwongozo mpya. Kujua zaidi, pata nakala yako ya Thecitizen. Habari nyingine kubwa tulionayo ni kampuni kubwa ya simu iliyokuwa inauza hisa zake hapa nchini, Vodacom, imeongeza muda wa kuuza hizo hisa. Kwa hiyo wateja vile wamepata nafasi nyingine ya kwenda kununua hizi hisa. Ndani ya gazeti letu la Thecitizen huwa tunakuaga na majarida mbalimbali. Kwa leo tuna jarida letu la biashara ambalo linaendelea na uchambuzi kuelekea bajeti.
Na vipi katika habari za michezo, kuna nini katika gazeti la Thecitizen?
Upande wa habari za michezo, Felix Simbu, mwanariadha wetu hapa nchini, amepata nafasi ya kuhudhuria London Marathon Jumapili. Kujua alipataje ufadhili na sakata lilokuwa nazunguka yeye kuondoka hapa nchini, pata nakala yako ya Thecitizen.
Tunaendelea kuchanja mbuga na kipindi cha MCL Magazetini na sasa ni katika habari za michezo na burudani. Niko na mhariri wa gazeti la Mwanaspoti, Bwana Badru Kimwaga. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Badru, hebu tuambie, msomaji atarajia kukutana na habari gani za michezo hii leo?
Naam, kama kawaida gazeti letu kwa siku ya leo kutakuwa na habari kemkem za michezo za kitaifa na kimataifa. Kwa upande wa habari za kitaifa leo kuna stori kubwa kabisa inayozungumzia striker Amissi Tambwe. Amefichua siri ya au njama za watani wao Simba. Kivipi? Msomaji akipata gazeti atapata kwa undani nini maana yake. Pia kuna stori nyingine inamhusu kuuzwa kwa beki Mganda Jouko Mushid. Anauzwa ili ampishe Emmanuel Okwi katika usajili wa Simba unaokuja. Anauzwa kwenda wapi na Okwi anakuja kwa thamani gani yeye kwenye klabu ya Simba? Msomaji akipata gazeti nafikiri atapata kwa undani zaidi. Mbali na habari hiyo, pia kuna kile ambacho juzi kulifanyika kikao cha kamati ya sheria, katiba na hadhi ya wachezaji kujadili hukumu iliyowapa Simba pointi 3. Kilichotokea kule ni kitu gani? Tumewekea wasomaji wetu matukio mazima pamoja na picha, udhibitisho wa kile kilichokuwa kinafanyika mle. Kwa hiyo nafikiri akipata gazeti atapata kwa uhakika kabisa. Na mbali na hiyo kuna mwendelezo wa makala ya Amissi Tambwe na vile kuna habari za burudani za upande wa Tanzania.
Na vipi kunako medani za michezo Ya kimataifa kunani huko?
Kwa upande wa habari za kimataifa, kama unavyojua, leo kuna mechi za Europa League. Timu ya Tanzania mwenzetu Mbwana Samatta Genk inarudiana na Celta Vigo na wanahitaji ushindi wa bao moja tu ili kuqualify. Nini kitafanyika? Nafikiri msomaji atapata undani ratiba nzima ya mechi zote hizo. Pia kuna taarifa kuhusu Pogba, Paul Pogba tangu amejiunga na katika soka amepiga pasi 2000, si kidogo. Ukiangalia kwenye habari nyingine za kimataifa, kwenye mechi ya juzi wacheza Bayern Munich na Real Madrid, Bayern wamemlalamikia mwamuzi kwamba amewauza. Kivipi? Msomaji akipata gazeti atapata kwa undani. Vile vile kuna chungwa tele habari za burudani za kimataifa, na kama kawaida gazeti letu haliachi kitu.
Kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha MCL Magazetini. Shukrani kwa kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Alex Malanga, lakini nikukumbushe tu kwa habari za kina zenye uchambuzi wenye uyakinifu wa hali ya juu, usikose kujipatia nakala yako ya magazeti ya Thecitizen, Mwananchi na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii